Kuna muda mwingine dharau zinakuwa nyingi sana, na kuna muda mwingine dharau zinatushusha kabisa na kuna muda mwingine watu huleta dharau kwenye mambo ambayo sisi tunayatolea jasho na kuyaona kwamba tunatoa jasho bure. Na kuna muda mwingine watu wanakuja kwa kujifanya wanajua sana bila kujua kwamba sisi tunaumia. Dharau zimekuwa nyingi sana kiasi cha kwamba hatuwezi kupiga hatua kwa nguvu, kwa sababu wao ambao wanakuja ni wengi sana. Hatujui nini cha kufanya, ila mtu akikudharau usijaribu kukatisha malengo yako. Dharau ni nyingi sana, lakini kwa sababu unajua unachokifanya, unajua unachokilenga, unajua kwamba ni sehemu gani naenda, hizo dharau ambazo zinakuwa ni nyingi sana haziwezi kukuangusha, kwa sababu huwezi jua anayekudharau ndio anayekusukuma katika maisha yako. Kuna muda mwingine zile dharau ambazo zinakuja kwako ni kuonyesha kwamba watu wanahitaji kuona kwamba je, matokeo yake ni nini katika hicho unachokifanya. So kuna wakati mwingine dharau ambazo zinakuja katika maisha yako sio ya kukushusha tu, ni watu wajue kwamba kile unachokifanya je, kina manufaa, kina kunufaisha vipi katika maisha ya kesho yako. Kwa hiyo usiyachukulie dharau kuwa sehemu ya kukuangusha, ni sehemu ya changamoto, kwa sababu haya maisha yanahitaji kila kitu ambacho unaipitia, kila hali unayopitia uyachanganue na ujue kwamba hii hali imekuja kwa nia ipi. So katika maisha yako, hebu usiangalie dharau, angalia wapi unaelekea, kwa sababu sio kila mtu anajua thamani ya kile unachokifanya kwa ajili ya kesho yako. Acha kuwa msumbufu wewe, acha kuwa msumbufu hadi sisi tunaboeka kuwa na wewe, kwa sababu wewe ukae, wewe utulie, hebu tulia ili watu tukusome nini unataka. Unakuwa msumbufu kila siku, unatoa maneno ambayo hayafai kila siku, watu tunakuchoka kila siku.